Sakasaka oye! Maendeleo oye! Mwadela bamayo enkamba mlemhola ukaya mhola basuna bane bale chiza mwadela wawawa engolo mlemhola ukaya mhola basuna bane bale chiza basuna bane mwagoko mlemhola ukaya mhola mamilemo mhola cha maendeleo mhola. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sakasaka, Mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata hii, mshauri wa mgambo, mshauri wa jeshi la akiba, watendaji wote wa serikali ambao wamehudhuria mkutano huu, lakini waheshimiwa sana wananchi wa kutoka kata ya Sakasaka. Nimekuja leo kuja kufanya mkutano wa hadhara katika kijiji hiki cha Sakasaka na kata hii ya Sakasaka. Toka jana niko hapa, nimefanya mikutano ya kijiji kwa kijiji, na leo tumepata fursa ya kufanya huu mkutano wa majumuisho katika makao makuu yetu ya kata. Katika kuzunguka kwenye ziara yangu, mambo mengi nimeyaona, kuna changamoto, kuna mafanikio, yote kwa pamoja. Lakini nipende kuwashukuru sana wananchi wa kata ya Sakasaka kwa hatua kubwa mliopiga ya maendeleo. Kila kijiji nilichoenda, nilienda kushuhudia shughuli za maendeleo vizuri sana zinazofanywa. Safi sana, endeleeni hivyo. Tunataka maendeleo ya wananchi. Na sisi kama viongozi, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba maendeleo yamepatikana. Lolote mnalotutuma tunalifanyia kazi na tunatekeleza. Sasa la kwanza ni swala la afya. Tumevamiwa na ugonjwa wa kipindupindu. Na ugonjwa huu nasikitika sana kwa nini tumeupata. Nimeshataarifiwa kwamba katika kata yetu hii wengine wanatoka kata jirani, lakini tayari tuna wagonjwa 91. Na kati ya wagonjwa 91 mgonjwa mmoja amefariki. Lakini wale 90 wametibiwa, na kati yao ambao wamelazwa sasa hivi nadhani wako watano. Wengine 80 na 90 kutoa 5, nadhani kama 85 hivi wameshatibiwa wakaenda nyumbani. Wataalamu wetu zahanati ya Sakasaka wanaendelea kupambana na huu ugonjwa wa kipindupindu. Sasa kama kiongozi nasema nini? Moja, ninawaomba sana wananchi, ugonjwa huu ni ugonjwa unaosababishwa na uchafu. Tukatae kuwa wachafu. Tukatae kula chakula ambacho kimepoa, chakula ambacho kinaweza kuwa na vimelea vya ugonjwa huu wa kipindupindu. Tukatae kunywa maji na kutumia maji ambayo ni machafu ili tujikinge na huu ugonjwa, kwa sababu ugonjwa huu hauna dawa nyingine zaidi ya usafi tu. Tule chakula kizuri kilichochemshwa, na hata tukila matunda, tule matunda ambayo yameoshwa kwa maji ya moto, maji tunywe yaliyochemshwa. Tukishakataa hivyo, ugonjwa wa kipindupindu tutausikia tu. Na bahati nzuri mimi kijana wenu nilishakuwa naibu waziri wa mazingira na muungano, na nikiwa naibu waziri nilizunguka nchi nzima ya Tanzania na rais wa sasa hivi ambaye ndiye alikuwa naibu, alikuwa makamu wa rais wakati huo, na mimi nilitumikia hiyo ofisi chini yake. Aliniagiza kukomesha ugonjwa wa kipindupindu Tanzania. Nilipoingia kuwa naibu waziri wa muungano na mazingira, nilizunguka nchi nzima kuhamasisha usafi na kufanya usafi, na kipindupindu kilibaki kuwa historia zaidi ya miaka 5. Leo kipindupindu kimetokea wapi? Sasa kataeni. Kama kuna watu ndugu zetu ambao wamepoteza maisha, kwa kweli tunasikitika, tumeumia na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wale waliougua tunaombea wapone haraka. Lakini kutoka hivi leo hii inavyozungumza, hakuna tena kuugua kipindupindu. Tukatae, tukatae. La pili, nimeshaambiwa hapa Kwamba wagonjwa wakienda kutibiwa diripu za maji wanajinunulia, na mtu mwingine anahitaji diripu za maji kuanzia 10 mpaka 60, na diripu moja hapa inauzwa 5,000, 4,000, 5,000. Kwa hiyo kama unahitaji kutibiwa una diripu 60 mara 5,000, maanake ni lazima uwe na 300,000. Mgonjwa mmoja 300,000. Mtu umeugua tu ghafla, 300,000 unaitoa wapi? Wewe sio mfanyabiashara wala nani, utaitoa wapi? Kwa hiyo wagonjwa wengine watakuwa wanapoteza maisha kwa sababu ya kukosa huduma. Uwezo wa fedha tunautoa wapi? Lakini kwa nini zahanati yetu isiwe na dawa? Kwa nini isiwe na diripu? Ugonjwa huu ulisharipotiwa nadhani toka tarehe 5 mwezi wa 7. Tarehe ngapi? 15 au 5? Daktari? Tarehe 14 mwezi wa 7. Leo tuko tarehe 20 mwezi wa 8. Serikali ilitakiwa kuwa imejiandaa kutuletea dawa haraka sana ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapougua dawa hizi zipatikane. Kwa hiyo haya mambo haya ndiyo mambo tunayoyakataa. Na pale mnaponiona nagombana na mawaziri wazembe, ndiyo mambo kama haya. Hivi unawezaje leo dawa inakosekana, wagonjwa leo wanashindwa kutibiwa, eti dripu za maji hamna? Inawezekanaje? Dawa kule saa nyingine kule fedha zinafujwa na baadhi ya watu ambao sio waaminifu. Halafu mnataka mimi niwapigie makofi au watu wazembe? Mnataka niwapigie eti bungeni mle mimi nipige makofi kwa mawaziri ambao wanashindwa kuleta dawa kwa wananchi wanaumwa, diripu tu za maji zinashindikana kuletwa, halafu mimi mnataka niwapigie makofi? Si kama kusimamisha ubunge, wacha wanisimamishe, si ndio? Kama kunifukuza ubunge, si bora wanifukuze? Hatuwezi kukubali mambo ya namna hiyo. Tutaendelea kuwapiga, tutaendelea kuwapinga mawaziri wa hivyo, tutaendelea kuwashughulikia mawaziri wa hivyo, na hatutakubali kabisa mambo haya yakaendelea. Nitawasiliana leo, nimejaribu mawasiliano huku muda nahitajika kwenye mkutano. Waziri wa afya, nashukuru Mheshimiwa Rais ameshabadilisha waziri wa afya aliyokuwepo, amemuondoa, ameleta waziri mwingine. Nitawasiliana na waziri wa afya, waziri wa TAMISEMI ili kuhakikisha kwamba drip zinapatikana za maji ya kutosha, wananchi wetu wanapopata changamoto wakatibiwe, wapone, warudi nyumbani. Lakini nasema kabisa tukataeni kwa kufanya usafi katika maeneo yetu. Na mimi kwa kuanzia nimekuja hapa kiongozi, siwezi kuondoka wananchi wangu wanakosa diripu za maji, wanashindwa kutibiwa kwa sababu eti wamekosa diripu za maji. Nitaleta diripu 500 kesho mapema asubuhi. Diripu 500 kesho mapema asubuhi. Pengine zitaingia usiku huu huu. Nitapiga simu kwenye maduka walete haraka sana diripu 500 ili wagonjwa hawa waliopo sasa hivi watibiwe haraka warudi nyumbani kwa udhamini wa mbunge. Diripu 500 ziletwe kwenye hospitali yetu ya zahanati ya Sakasaka. Jambo la pili, shule nani, watu wananchi wa Ming'ongwa wenyewe na ujenzi wa zahanati. Na mimi nimekuja na waunga mkono, nimewapa mifuko 100 kwa ajili ya kuwasapoti Ming'ongwa. Zahanati yenu muianze sasa, mjenge ikamilike. Jambo lingine ni la elimu. Ninayo furaha mno wananchi wa Sakasaka, kwanza niwapongeze hadharani. Niwapongeze hadharani kwa uamuzi wa nyinyi wa kujenga sekondari ya Busangwa. Sekondari yetu mliamua mkatoa michango kila kaya ya shilingi 50,000 50,000. Mheshimiwa diwani akanifuata akamwambia, Mheshimiwa mbunge, wananchi wetu wanataka sekondari. Watoto kutoka Butuli waende mpaka Tindabuligi, watoto kutoka Bulyanduru watembee, kutoka Ming'ongwa watembee mpaka Tindabuligi, ni mbali sana. Wameamua tujenge sekondari na wametoa michango ya shilingi 50,000 50,000 kila kaya. Na nilifuatilia kila mwananchi alitoa, karibia watu wote walitoa mchango huo. Hongereni sana wananchi wa Sakasaka kwa kujenga sekondari. Na baada ya hapo, Mheshimiwa diwani, tukaanza kufuatilia fedha halmashauri kwa ajili ya kukamilisha majengo. Tukaleta Fedha toka halmashauri, nikaenda serikali kuu kwenda kumwomba Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, tupe fedha tukakamilisha sekondari yetu ya Busangwa. Wananchi wamejitoa, wananchi wamejenga, tukazisapoti nguvu kazi hizo tujenge sekondari. Mama Samia akatoa fedha. Leo sekondari yetu mnaiona ina form 1 mpaka form 2. Na watoto wetu wanasoma vizuri, na nimeenda kuwakagua wanasoma vizuri sana. Tumejitahidi, tumeleta walimu wa kutosha. Hakuna somo ambalo halina mwalimu. Kwa hiyo tunategemea vijana wetu mtihani wa form 2 watafaulu vizuri, wa form 4 watafaulu vizuri, na hicho ndicho tunachokitaka kifanyike. Sekondari oye! Sekondari oye! Na hapo hapo mimi nilitoa tena mifuko, nilitoa madawati 100. Na tukatafuta tena madawati mengine. Leo vijana wetu wote wanapata madawati. Zipo changamoto kuhusu sekondari hiyo, lakini tutaendelea kuiboresha ili sekondari yetu iwe bora na vijana wetu waendelee kufaulu vizuri. Bado tumeleta mpaka pikipiki, nadhani baskeli. Nadhani karibia baskeli 109, si ndio? Kwa ajili ya 100 pikipiki, baskeli 200 kwa ajili ya kusaidia vijana, si ndio? Wanaotoka mbali. Hiyo ndio kazi ya vijana wenu. Lakini juzi tena nikaleta kompyuta na photocopy mashine. Shule hiyo hiyo moja, watoto wanaletewa baskeli, wanaotoka mbali wasafiri kiurahisi kufika shuleni. Haikutosha, juzi nimeleta kompyuta, nimeleta na photocopy mashine ili vijana wetu wafanye mazoezi ya kutosha, wafanye majaribio ya kutosha, wafanye mitihani ya kutosha kutoka kwa walimu wao, na walimu tuwasaidie, tuwarahisishie kazi ya kuandaa mitihani. Badala ya kuandika ubaoni, sasa ni kupiga tu photocopy, watoto wanafanya mtihani. Haya yote tunataka tuwajenge vijana wasome vizuri, wafaulu mitihani vizuri, tuandae vizuri kufaulu mitihani yao yote ya mpaka chuo kikuu. Ming'ongwa oye! Sakasaka oye! Sakasaka oye! Kwa hiyo sekondari yetu tutaendelea kuiboresha. Tumesha mpaka sasa hivi tumetumia fedha nyingi katika kuiboresha na tutaendelea kufanya hivyo. Serikali yenu, rais wenu Mama Samia Suluhu Hassan yuko bega kwa bega, mbunge wenu yuko bega kwa bega, diwani wenu na viongozi wengine wa chini wa vitongoji na vijiji wako bega kwa bega kuhakikisha sekondari inaimarika. Sasa tuna changamoto. Nilipofika tena kule Ming'ongwa, Ming'ongwa huko kuna matatizo sana. Shule ya msingi ya Ming'ongwa vyoo hamna, na pengine wakija wakaguzi shule hiyo itafungwa. Nimeshaongea na mheshimiwa diwani aende kwenye shule ile wakajenge choo cha muda cha haraka sana ili watoto hao tuweze kuwasaidia. Na mimi nimetoa shilingi 500,000 kwa ajili ya kusaidia hicho choo cha muda, na baada ya hapo tutafuatilia kuleta kujenga vyoo vya kudumu kwenye shule hiyo ili watoto wetu wasiwe tena na changamoto kwa ajili ya kujifunza. Elimu oye! Swala la maji, mradi wa maji wa kata ya Sakasaka ambao unahudumia vijiji vya Sakasaka pamoja na Bulianduru umeharibika takribani miaka miwili sasa, haufanyi kazi. Mwaka jana tukatoa fedha ukarabati ufanyike. Mheshimiwa diwani hapa amesema kwamba ukarabati huo unaenda polepole sana, na wahakikishia ndani ya muda mfupi sana mradi wa Sakasaka tunaufanyia ukarabati, kwanza kuutoa kwenye mfumo wa kutumia mafuta uweze kutumia umeme. Lakini la pili, tuna ukarabati ili zile changamoto zilizokuwepo uliozifanya usimame zinarekebishwa na mradi unaenda unafanya kazi kwa haraka. Leo tuko tarehe 20 mpaka tarehe 30, mpaka tarehe 30 mradi huu uwe unatoa maji. Na mimi hii naitoa ahadi kwenu wananchi mpaka kufikia tarehe 30. Nazungumza, waziri wa maji ananisikia, Nazungumza meneja wa RUWASA, mkurugenzi wa RUWASA taifa ananisikia, wa mkoa ananisikia, wa wilaya ananisikia. Tarehe 30 sitapokea maelezo mengine yoyote yale. Nataka maji yatoke kwa ajili ya wananchi wa Sakasaka, maji yatoke kwa ajili ya wananchi wa Bulianduru. Kwa wananchi ambao mradi huu haujafika, tutapeleka pampu za maji. Na kata hii nimetoa pampu 15 za maji zisaidie wale wenye visima vifupi kufikiwa na maji. Ujenzi wa barabara. Ujenzi wa barabara, nimeleta barabara la mfano. Na mimi nataka kabisa tuweke mfano wa barabara bora kutoka Sakasaka kwenda Bulianduru, kwenda Mwatambuka, kwenda Matale. Tumetenga shilingi milioni 207 na mkandarasi mwezi ujao huu wa 9 atakuwa ameripoti na ujenzi utaanza. Milioni 207. Sakasaka oye! Nilisema toka zamani kwamba nina ndoto moja ya kuchonga barabara kutoka sehemu Changanyikeni pale, ipite sehemu, ipite nani pale mbuga ya Banya, ipite Mwamashimba, ije Nyanza, ije Dagwisha, ije Ming'ongwa, ije Machimu, ije Sakasaka, iende Bulianduru, iende Mwatambuka, iende Matale, iende Mwamhongo, iende Mwaburutagu, iende Mwasengera, iende Ng'anga, na nyingine itoke Mwaburutagu iende Mwashata, iende Mwabuma, iende Ntobo, iende Kisesa. Na barabara hiyo ya sasa hivi ya kutoka hapa Sakasaka kwenda Mwatambuka, kwenda Bulianduru, kwenda Mwatambuka, kwenda Matale, ndio hizo milioni 207 tunaenda kujenga na ile daraja. Kwa hiyo mnapotaka kwenda Matale sasa hivi mtapita moja kwa moja. Na pale Dagwisha tumetenga fedha ya kutoka pale Dagwisha kwenda Wame, kwenda Tindabuligi na kulijenga lile daraja, na fedha zipo na mkandarasi ataanza ujenzi muda wote. Lakini tumetenga fedha zingine za kutoka pale Dagwisha kwenda Nyanza ili kuunganisha kile kipande pale. Lakini tumetenga fedha zingine za kutoka Mwaburutagu kwenda Mwashata. Kwa hiyo hii laini ya hii barabara ambayo niliiota miaka mingi inaenda kutimia, na tunaenda kuweka historia ambayo haiwezi kufutika katika uso wa dunia, haiwezi kufutika katika historia ya Sakasaka na historia ya Kisesa na historia ya Tanzania kwa ujumla. Barabara ya Ming'ongwa, Dagwisha Ming'ongwa Machimu tunaiboresha, tumetenga milioni 130. Itaboreshwa, makarabati yote yatawekwa na itapitika muda wote. Barabara ya Sakasaka Machimu Butuli iliwekwa moram nusu, ile nusu nyingine itamaliziwa, itawekwa moram mpaka kule kwenye hifadhi ya wanyama pori kule Maswa Game Reserve. Sakasaka oye! Sakasaka oye! Uvamizi wa tembo. Tatizo hili la tembo limesumbua sana toka lilivyoanza mwaka 2020. Niliweka vijana wa kulinda tembo, nikaleta gari, nikaomba maaskari wa TAWA wasaidie, wakasaidiana pamoja na vijana hawa. Tulitumia zaidi ya milioni 22 kupambana na tembo. Tulisaidia kwa kiwango kile, lakini tembo waliendelea. Mwaka 2021 2022 nikatoa tena milioni 5 kwa ajili ya kuwasaidia maaskari wa wanyamapori mafuta na maaskari wa wanyamapori mafuta ili waweze kupambana kuzuia tembo. Maaskari wa wanyamapori wamekuwa wakipambana kuzuia tembo, lakini tembo wamekuwa wengi. Pamoja na mapambano hayo, wananchi wetu bado wanaathiriwa sana na tembo. Mwaka wa 2023 2024 nikatoa tena milioni 6 Kwa ajili ya kusaidia mapambano ya tembo. Kwa dharura hizo maskari wanaendelea, lakini bado tatizo la tembo ni kubwa. Tukaishawishi serikali ijenge vituo vya kuzuia tembo. Tukajenga kituo cha Nhanga kwa mamilioni ya fedha, ni zaidi ya milioni 100. Tukajenga kituo cha Marwiro. Tukajenga kituo cha Marwiro na chenyewe ni cha zaidi ya mamilioni ya fedha, milioni 200 na kwa ajili ya kituo hicho. Na vijana wapo sasa hivi kwa ajili ya kupambana na tembo, lakini tembo bado wapo, wanavamia watu na wanaua watu, wanamaliza mazao, wanamaliza mazao yakiwa shambani, wanamaliza mazao yakiwa nyumbani, wanavunja nyumba, wanaua watu, wanajeruhi watu. Bado sasa hivi tunajenga kituo kingine cha dharura pale Nzanza, pale Nyanza, kituo kingine cha dharura ili tuongeze mapambano dhidi ya tembo, lakini tembo hawa bado tunahangaika nao. Naomba nikiri kwamba pamoja na jitihada kubwa hizi za serikali zinazofanyika bado hatujafanikiwa sana, lakini tunaendelea kupambana na tembo ili tuhakikishe kwamba tumewadhibiti na wananchi wawe salama. Swala la kifuta machozi na kifuta jasho, la kwanza hakuna malipo ya binadamu. Binadamu akishapoteza maisha hakuna malipo. Lakini tunaangalia ile familia iliyoachwa. Malipo yalikuwa kwa mtu ambaye ameuawa na wanyama wakali analipwa milioni 1, na aliyejeruhiwa analipwa 500,000, na lile shamba lake lililoliwa analipwa 100,000, na yule ng'ombe wake aliyeuawa analipwa 50,000. Tumepambana kidogo kurekebisha viwango hivi. Na ndio maana mlinisikia kule bungeni siku moja nilikuwa nimechukia sana. Sisi serikali na sisi viongozi tumeshindwa kudhibiti ongezeko la tembo, tumeshindwa kudhibiti sio ongezeko la tembo insachi, tumeshindwa kudhibiti uvamizi wa tembo kwenye makazi ya wananchi. Alafu wananchi anauawa, malipo yanachukua miaka 3. Mashamba yameliwa, hata hicho kiasi kidogo na chenyewe kinachukua miaka nenda rudi kulipwa. Nikasema wananchi wengine wanatozwa faini kubwa wakiingia kwenye hifadhi kinyume cha sheria. Nikasema kama mchezo huu wa Wizara ya Maliasili na Utalii umeendelea na umekithiri kwa muda mrefu, basi tumfukuze waziri pamoja, tumfukuze waziri na watendaji wote wa Maliasili na Utalii mpaka hata mfagizi wa ofisi hiyo. Nampongeza Rais, juzi amemuondoa waziri wa Maliasili na Utalii. Amemuondoa na kuweka waziri mwingine. Mimi nilisema, nilivitembelea vituo vingine havina askari, vituo vingine havina silaha, maaskari hawana mafuta. Sasa wataendaje kwenye lindo? Hawana vifaa, hawana mafuta. Nikasema hatuwezi kuwa na watendaji wa serikali wenye mzaa huu. Tufute waziri, fute na watendaji wengine, tuajiri upya, tupate watendaji wachapakazi kwenye wizara husika wanaohurumia maisha ya watu. Lakini serikali ikanisikia mimi na baadhi ya wabunge tuliokuwa tunatoa hoja hizo, ikakubali walau kuongeza kifuta machozi kwa mwananchi aliyeuawa kutoka milioni 1 mpaka milioni 2, na aliyejeruhiwa kutoka 500,000 mpaka milioni 1, na aliyeshambuliwa shamba lake kutoka 100,000 mpaka 150,000, aliyeualiwa ng'ombe wake kutoka 50,000 mpaka walau 75,000. Kwa hiyo nataka kusema nini? Hatujafanikiwa sana, lakini mapambano yanaendelea. Tutafanikiwa tu na wananchi mtakuwa salama. Hivi vituo vyote havikujengwa. Nhanga haikuwepo, Marwiro haikuwepo, Nyanza haikuwepo, lakini leo vinakuwepo. Fidia au kifuta majoshi, kifuta jasho na kifuta machozi zilikuwa ndogo, zimepanda karibia mara mbili. Kwa hiyo safari inaendelea. Rais wenu ameona matatizo yaliyopo, mbunge wenu anafuatilia matatizo yaliyopo, Madiwani wenu wanatusumbua kila siku kuhusu matatizo yaliyopo. Tutaendelea kuyatatua na hili tatizo litakwisha. Wananchi, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaenda kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, tunaenda kuchagua wenye viti wa vitongoji, tunaenda kuchagua wenye viti wa vijiji, tunaenda kuchagua wajumbe wa serikali za vijiji. Daftari linaanza kuandikishwa tarehe 26 mwezi huu wa 8. Itakuwa kwa muda wa siku 7 mpaka tarehe 1 mwezi wa 9. Niwaombe, nendeni mkajiandikishe kwenye daftari hilo ili mpate sifa za kuchaguliwa na kuwa viongozi, lakini mpate sifa za kuwachagua viongozi watakaofaa kuliongoza taifa letu. Sakasaka oye! Maendeleo oye! Daftari hilo kuanzia tarehe 26 litaanza kutolewa. Nendeni mkajiandikishe, mchague viongozi wenu, mchague viongozi ambao watawasaidia katika kusukuma maendeleo. Sakasaka oye! Jambo la pili la lingine, kwa sababu hata namba siwezi kukumbuka tena. Jambo lingine ni swala tumezungumza hapa, mambo ya ulinzi na usalama. Niwapongeze sana jeshi la akiba. Niliambiwa mlikuwa 130 na kitu, mmebaki 84. Mmebaki 84 kama sio 85. Kwa hiyo mimi niwapongeze, na nimeshuhudia gwaride zuri sana mlilolipiga hapa. Yaani mpaka nilikuwa najiuliza, tuko kwenye mkutano wa mbunge au tuko kwenye sherehe ya kuapishwa kiongozi mkubwa wa nchi? Kumbe ni jeshi la akiba la Sakasaka. Niwapongeze sana wakufunzi, niwapongeze sana au washauri wetu wa jeshi la akiba kwa kazi nzuri sana, na vijana kwa kazi nzuri sana. Ninajua baada ya mafunzo haya mkawe chachu ya ulinzi na usalama wa wananchi wa kata yetu. Watu hawapendi mambo haya ya ukakamavu. Lakini mimi nitamshangaa sana kijana ambaye, wewe utakuwa kijana gani ambaye upendi ukakamavu? Unaenda kujifunza jeshi la akiba, unafundishwa mpaka matumizi ya silaha, kwenda kufundishwa. Wewe utakuwa mwanaume, wanaweza kuja tu wa jamaa pale, unalamba makofi unakimbia mji. Hebu hili jeshi hili unadhani anaweza kuja adui kwenye miji hii akaleta chokochoko? Anaweza kuleta chokochoko? Kwa hiyo tunataka vijana wakakamavu, tunataka vijana majasiri. Kazi nzuri, mimi nawapongeza. Fanyeni vizuri tena, endelea. Mshauri wa mafunzo ya jeshi la akiba, endelea tena na tena. Fundisha vijiji vyote, rudia kila mwaka tupate vijana wakakamavu. Hata haya mambo ya tembo haya, tukishapata vijana wakakamavu tutakuwa tunafundisha kidogo tu, mambo yanafanyika. Sasa unakuwa na vijana, akina mama wanalia, wazee wanalia na kijana analia. Sasa taifa gani hilo? Tunataka sisi taifa jasiri bana. Hata hawa dada zetu hawapendi mchumba legelege. Hawapendi mchumba. Sasa kwa mchumba legelege, mkipata mtikisiko kidogo tu, mwanaume anakukimbia. Ataka upate afande kweli kweli, mkipata tatizo anasimama. Kwa hiyo vijana wangu nyinyi mliomaliza jeshi la akiba na akitoka mafunzo sasa hivi ya kwenda JKT, mimi nitawaombea muende. Na akitokea mafunzo ya kwenda jeshini na majeshi mengine, mimi nitawapigania kadiri Mwenyezi Mungu atakavyosaidia mpate nafasi muende.
Kwenye sherehe yenu mmeomba mambo mengi, yale mengine sitaki kuyaahidi hapa, lakini sherehe kwa maana ya ng'ombe tuna mchele na nini, wote atatoa mbunge. Kuhusu vifaa vingine vilivyoombwa, tutaendelea kushauriana na mshauri wenu tuone kipi ambacho kitaweza kufanyika. Lakini otherwise, na natamani sherehe ile ya kuhitimisha mafunzo yenu nije mwenyewe pamoja na viongozi watakaoalikwa wengine, lakini na mimi natamani niwepo. Tunalo jeshi letu la sungusungu. Tunalo jeshi letu la sungusungu. Tunalitambua na kuliunga mkono, na tunakemea na kukataa baadhi ya viongozi ambao wanaona sungusungu tu kama maadui. Na likitokea mtikisiko kidogo, kamanda wa sungusungu kamata, weka ndani. Na nani wa sungusungu kamata, weka ndani. Hapana. Majeshi ya sungusungu haya yameanzishwa kwa mujibu wa sheria. Kama kuna changamoto yoyote tuzungumze, sio kuwaharasi tu hao viongozi na kuwakamata na kuwanyanyasa. Naomba katika kata hii ya Sakasaka jeshi la sungusungu lifufuliwe vizuri, lifanye kazi yake vizuri, tuendelee kuimarisha ulinzi na usalama wa wananchi wetu dhidi ya maadui wote wanaotuvamia, iwe wanyama, iwe watu, iwe majambazi, iwe nani. Tunataka amani, wananchi wetu wafanye biashara kwa uhuru, watembee kwa uhuru. Sakasaka oye! Nimepewa maneno mengi huko, vikao vilikuwa vingi na mambo yalikuwa mengi sana, na sijui kama nitafanikiwa kuyakamata ile notebook nyingine. Sijui kama nitafanikiwa kuyakamata mambo yote niliyowasilishiwa. Sakasaka oye! Maendeleo oye! Kuhusu michezo, vijana tutaunga mkono, tutawaletea mipira mcheze, na tunaenda kuanzisha MPINA Cup. Mwezi wa tisa kutakuwa na MPINA Cup. Endeleeni kujinoa, tutafanya kwa muda mfupi sana hiyo mechi yetu tufikie fainali. Tutaleta mipira na baadaye hata majezi ili kuwawezesha mfanye vizuri kwenye mashindano yenu. Najua tatizo la mtandao wa simu. Bado maeneo ya kata hii hayajanasa vizuri mitandao ya simu. Tutapambana tuhakikishe kwamba mtandao wa simu umepatikana na wananchi wapate huduma. La lingine nilisahau kwenye afya ni matibabu ya wazee wetu. Nataka niwaombe wananchi wote, wazee wetu, magonjwa ya wazee wetu, la kwanza kabisa daktari wa kwanza ni familia. Wazee wetu wanahitaji kulindwa sana, kupewa chakula vizuri, na anaposema anaumwa awaishwe hospitali. Baadhi ya familia hapa, mzee akiugua anasema leo naumwa kwa hospitali. Ugonjwa ulikuwa mdogo mpaka mwisho ugonjwa unakuwa mkubwa. Wengine hata chakula tu, mzee amelala huko hapewi chakula, matokeo yake anaugua mpaka madonda. Tulimsahau. Watu wamekula, mzee amesahaulika. Sasa naomba kabisa kabisa, sisi wote hapa hakuna atakayeukwepa uzee, labda Mwenyezi Mungu akuchukue mapema. Unavyomfanyia mzee huyu leo, na wewe utafanyiwa hivyo. Unavyomfanyia mama yako leo, na wewe utafanyiwa hivyo. Unavyomfanyia baba yako leo, na wewe utafanyiwa hivyo. Na bahati mbaya, baadhi ya wake wetu tunaowaoa wanajua sana ndugu wa kule kwao. Unakuwa na mwanamke hajui baba yako, hajui mama yako, mpaka wa nyumbani kwao. Akija wa nyumbani kwao, mbuzi atachinjwa, kuku atachinjwa, chakula atapikiwa asubuhi, kila kitu atapewa. Lakini mama mkwe hapana, baba mkwe hapana. Na nyinyi mama zetu badilikeni, na nyinyi wake zetu badilikeni. Tumekuoa kuja kujenga familia moja.
Wazazi wangu ni wazazi wako wewe. Wazazi wangu mimi ni wazazi wako wewe. Lazima uwapende na kuwapa heshima inayostahili. Lakini hata sisi wengine vijana, na sisi ukishakuwa na nini? Vijana hapa wako wengi tu. Anasomesha kijana mwingine yuko Dar es Salaam, mwingine yuko wapi. Hatoi huduma nyumbani. Hatoi huduma. Mzee huko anateseka, mama huko anateseka, hakuna huduma. Wengine wanabezi ukweni tu. Hatoi huduma kwa wazazi wake. Sisi vijana mlioko jimbo la Kisesa na Tanzania kwa ujumla, vijana wote tuna wajibu wa kuwalea wazee wetu, tuna wajibu wa kuwalea wazazi wetu, na tuwatunze na tuwapende. Nilitangaza kwamba kwenye miji yetu sasa hivi unaweza ukakuta kwenye familia kijana yuko kwenye nyumba ya bati, mzee analala kwenye tembe, akalala igashije alizwerwa onyanda nonke nomwenga bale mchumba mnumba ibati noyamba keke nagweta operation olunogo sanga kukutima kete kuchokutola ndani nenumba tokutagija tonchalo na malamu. Hatuwezi kuwa na vijana wasiowajibika kwa namna hiyo. Tubadilike, tuwapende wazazi wetu. Tutaendelea kuweka mpango mizuri serikali ya kuwatibu wazazi wetu, ya kuwatibu wazee wetu na wazazi wetu hawa wenye umri wa miaka 65 na kuendelea. Mipango hii tutaendelea kuifanya ili iweze kuleta matokeo mazuri zaidi. Sakasaka oye! Maendeleo oye! Kwa hiyo wazazi wangu, mnaweza mkaona tabu kubwa tulio nayo. Nilisema hapa hivi kama kwamba tunaweza tukakosa mpaka hela ya kununua dripu ya maji ya 5,000. Tunashindwa kuleta serikali maji ya shilingi 5,000. Na nikitoka hapa mkurugenzi wa halmashauri nitampigia, na mkuu wa wilaya nitampigia, na mkuu wa mkoa nitampigia. Inawezekanaje maji yakosekane? Lakini pia tunapowashughulikia hao mawaziri hao wanaotufikisha hapo. Hivi jamani, nyinyi mnategemea leo mimi niende huko bungeni nikampigia makofi waziri ambaye ameshindwa kununua maji kuwaletea wagonjwa, waziri wa fedha ambaye ameshindwa kuleta dawa hapa, nikampigia makofi bungeni, nikamshangilia bungeni? Tutaendelea kuweka huo msimamo. Hatutakubali, tutaendelea kuwasimamia, tutaendelea kuwakosoa. Hata kama wataendelea kutufukuza bungeni, hata kama ikibidi kufukuzwa kabisa ubunge, lakini hatuwezi kuwa wanafiki katika matatizo ya wananchi wetu. Kisesa oye! Kisesa oye! Kwenye kilimo mna matatizo lukuki. Mnahujumiwa kwenye bei ya pamba, mnahujumiwa kwenye choroko. Mkivuna tu choroko kidogo, mara unaambiwa muuze kwenye sakozi, mara muuze kwenye sijui mfumo wa stakabadhi ghalani na mambo mengine. Mazao yanashuka bei kwa mchezo tu. Mara maeneo mengine kwenye pamba wanapelekewa mnunuzi mmoja. Mnataka huyo waziri mimi nikamshangilia bungeni? Choroko bei imeshuka, mbaazi bei imeshuka, pamba imeshindwa kupanda bei. Mbegu ya mahindi inauzwa 7,000 kilo. Lakini mahindi ukiyavuna kilo moja inauzwa 7,000. 7,000. Mfuko unauzwa 14,000 na sehemu zingine mpaka 20,000. Maana yake kilo moja ya mahindi inauzwa shilingi 10,000. Mahindi ukiyavuna kilo moja shilingi 600, imepanda sana 1,000. Mbegu 10,000. Hii mbegu hii inazalishwa na nani mpaka iuzwe kwa bei hiyo? Si ni mahindi hayo hayo? Sasa mnataka mawaziri wa hivyo tukawapigie makofi bungeni?
Eti tukiwakosoa tumekosea tunafukuzwa. Hakuna. Hakuna. Tutaendelea kuyapigania matatizo yenu yanayowakabili kwenye kilimo. Mara mnafikia mnaletewa dawa ambayo badala ya kwenda kuua wadudu inaenda kunenepesha wadudu. Alafu waziri huyo ashangiliwe. Wengine wanakimbilia kwenda kujificha kwenye mabawa ya CCM. Kana kwamba CCM ndio kimbilio la wezi. Kana kwamba CCM inaruhusu rushwa. Kana kwamba CCM inaruhusu ufisadi. Kana kwamba CCM inaruhusu dhuluma. Chama cha Mapinduzi hakuna mahala kiliporuhusu dhuluma, rushwa, ufisadi na mambo mengine. Wengine wanazungumza haya. Nilipoanza kupambana na matatizo makubwa ya wananchi kule bungeni, watu wanakimbia huku jimboni. Huyo atafukuzwa ubunge, huyo atafutwa jina. Yaani Mpina anayepigania matatizo ya wananchi wa Tanzania wenye kero na matatizo makubwa afutwe jina. Yaani kosa lake kuzungumza matatizo ya wananchi, kosa yake kukataa dhuluma ya wananchi kuonewa, afutwe ubunge, afukuzwe na CCM. Oh, wengine nao na mambo mengine. Mpaka wengine wa CCM wanazunguka na makampeni kabisa. Huyu Mpina atafutwa. Mengine wananchi anawauliza, haya atafutwa, asipofutwa inakuwaje? Olyoke jogo futwe lina kole gombera goshimba gompena afutwe. Olyoke jogo futwe lina wetake. Babyaji bane onenaga hapa kwa ajili yako mtumikia wanajisesa. Siwezi kufanya kazi kwa kuogopa jambo lolote. Siwezi kufanya kazi kwa kuogopa jambo lolote. Mlinipa dhamana hii ya kuwa mbunge wenu, mkaniapisha kwa katiba, mkaniapisha kwa imani yangu. Mimi ni AIC. Nilishika Biblia nikamwomba Mungu wangu, nikawatumikia hawa Tanzania maskini, nikawatumikia wana Kisesa maskini. Siwezi kufanya kazi kwa kuogopa chochote. Na nyinyi wana Kisesa, kama ni mbunge mlishapata. Hivi wewe una mashine kama hii unatafuta mtu gani tena? Nabo bali gombelabo paka bange bali ombagege paka lina lifutwe. Hivyo wewe uli ngosha nabo gosha boko ukalinda mpaka lina lifutwe ya ngombe. Sakasaka oye! Sakasaka oye! Emve makenge jigamokaga josengeja emhoge gamokaga moja kwa moja. Wananchi wa Kisesa mlishapata mbunge. Leo ukizungumza kwenye ujenzi wa barabara humu, tumetandika barabara, hakuna jimbo lolote unaloweza kufananisha na Kisesa. Tunaendelea mambo ya umeme, tunaendelea mambo ya maji, changamoto nyingi tutazitatua. Endeleeni kutuamini, tuendelee kuwaletea maendeleo. Sakasaka oye! Maendeleo oye! Hata upande wa upinzani, nataka leo niseme kabisa ya moyoni, mimi ninapenda upinzani wa hoja. Hata wale wapinzani ambao wapo wa vyama vingine, nataka mimi mpinzani wa hoja. Ukija kama hapa kwenye mkutano, Mheshimiwa Mpina, mliahidi hiki, mlisema hiki, hamjatekeleza hiki, mliwadanganya wananchi hivyo na hivyo. Lakini wale wapinzani wanaohujumu shughuli za maendeleo, ndapangerwa majungu dondo negeto inabapinzani.
Sakasaka oye! Sakasaka oye! Nalemuwela geke mwapangelwa majungu toho tone geke ele jimbo lya Kisesa kuli upinzani. Hamna. Kwa sababu kama wewe ni mpinzani wa kweli, tukutane kwenye huduma za wananchi. Lakini wako wapinzani, tunataka tujenge sekondari, wananchi wanaenda kugomeshwa, hakuna kutoa michango, tusijenge sekondari. Leo tumejenga sekondari ile pale, wanaosoma ni wanachama wa CCM. Kompyuta nilizonunua zinafanywa kazi na wanachama wa CCM. Madawati niliyopeleka wanatumia CCM. Lakini wakati wa kujenga unakuta kiongozi wa chama anahamasisha watu wasi. Upinzani haukuletwa kwa ajili ya hivyo. Upinzani uliletwa kwa ajili ya kuhamasisha maendeleo, iwe chachu ya maendeleo, sio kipingamizi cha maendeleo. Kwa hiyo wenzangu, wale wanaofanya siasa waachane na siasa hizo za kishamba. Sakasaka oye! Waachane na siasa. Tufanye siasa za maendeleo za kujenga wananchi. Wengine wamejigeuza sasa hivi mawakili. Akikusikia umepata tatizo, anakimbia polisi. Akirudi kule anakuja kukwambia, bana, unajua wale mapolisi ilikuwa milioni 1, wamesema lete 500,000 tu. Na nyinyi mnaibiwa, mnakubali. Watumieni viongozi wenu. Mnaye diwani mzuri, Mheshimiwa Emmanuel Maliganya, diwani wa Chama cha Mapinduzi, ambaye tunafanya naye kazi vizuri sana. Haya maendeleo yote tuliyoyaleta, tumeyaleta kwa ushirikiano mkubwa. Endeleeni kutupa imani. Sasa hata hao hivi kweli, hata wale wa kwenye upinzani nani ahe nao kwenye mbele nzagamba ya CCM nani kwenye mbele nzagamba ya Mwampena wae nao. Sakasaka oye! Sakasaka oye! Yabono gwese yane yeseba telema mwisangalo kumba ngobo lyagoduta lyagoduta Magufuli lyagoduta lyagoduta Samia lyagoduta Maliganya lyagoduta Mwana Mpena lyagoduta Magufuli. Inadopejwa migambo na lengosha maganira mayo ipene haja nonze no gonambereja kokindwa na jimerwa nenga gokangerejiwa nani agonigaganira ndawera gwamwegwa leo gonitongereje shinizaga yeye milemo mwayo bojaga bangwengera salagi bosongo nashiga bimwe mletomera gofengereja bojage kamati orwerezunya orwereme Mboli ochalomba muna mwangwe sobuperera ogayiwa nyanda tego tenya shigolelo moyo gochirwa chilindela ngonda nalendo godondejiwa mumbe na mnomboku tego gulalecha. Babyaji bane mwabejo gondegereka. Mheshimiwa diwani, njoo upungie mkutano wako, upungie mkono kwa kazi nzuri unayoifanya ya maendeleo, na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wasalimieni tena. Haya, ndio maana nimemuita hapa diwani anikumbushe, maana kutoka asubuhi saa 2 nina vikao mpaka sasa hivi naongea. Yaani fikiria mtu ameanza saa 2 kuongea Mpaka sasa hivi saa 12, masaa 10 anaongea mfululizo na anapokea shida mfululizo. Sasa diwani hapa ananikumbusha kuna hili swala la wafanyabiashara wetu kudaiwa kodi kubwa kuliko hata biashara zao. Mwananchi ana biashara ya milioni 1 anaomba kulipa kodi ya mapato ya 1,500,000. Lakini hii yote inatokana na usimamizi mbaya wa ukusanyaji wa kodi nchini. Watu wengi wamesamehewa kodi, hawalipi kodi. Alafu kodi inashushwa kwa maskini, maskini ndiye alipe kodi. Ndio maana hao mawaziri hao wa namna hiyo tumewasakama kweli kweli. Tumewasakama kweli kweli kwamba hilo jambo tunalikataa. Ni lazima ulipaji wa kodi nchini uwe wa usawa, watu walipe kodi kwa usawa, mtu alipe kodi kwa mujibu wa sheria, lakini kwa kiwango kinachoruhusiwa na kiwango kinacholingana na biashara yake. Ukichukua kodi kubwa, atafunga biashara huyu, atafilisika, na kesho utakosa mahala pa kukusanya kodi. Lakini tukikusanya kodi kwa usawa, kila mtu akalipa kodi, tusiwe na ubaguzi, wengine wamesamehewa kodi, wengine wanatozwa kodi kubwa, hatuwezi kujenga taifa lenye umoja, hatuwezi kupata mapato ya kutosha kulipa vizuri watendaji wetu wa serikali, hatuwezi kupata fedha za kutosha kuleta huduma za wananchi, za maji, za afya, za barabara, za elimu na mambo mengine. Ni lazima kila mtu alipe kodi, lakini wote tulipe kodi kwa usawa, wasisamehewe watu kodi ovyo. Kwa hiyo ninachotaka kusema nini? Jambo hili tunalisimamia, tutahakikisha sera bora za kodi, sera bora za ukusanyaji wa mapato, sera ambazo zitabuniwa katika mfumo ambao utawanufaisha wananchi wote na utaleta ustawi kwa wananchi wote. Watu walioandikishwa kwa ajili wenye mikahawa na saluni, mbunge aliahidi kutekeleza hilo. Kwa hiyo wale wenye saluni na wale wenye mikahawa mtapata leo majiko yenu. Wale wote mlioandikishwa mtagawiwa majiko hayo, na tumewapa nyinyi, sio kwamba kwa kuwapendelea. Ukiwa na mkahawa ni eneo ambalo sisi wote tunapata huduma. Hata mimi leo toka nije hapa, kama sijaenda kula nyumbani pale ukweni pale kwa Emmanuel Maliganya pale, ninakula kwa mama ntilie, hawa ndio wanaotupikia hapa. Mkutano huu wote umelishwa kwa sehemu kubwa, wale ambao tulikuwa mbali na familia tumekula kwa mama ntilie, chai moja andazi moja kutoka kwao. Tunawapa ili wawe na ufanisi mzuri wa kupikia huduma za watu wa kwenye saluni na wenyewe hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa kata hii kama sikosei, sijui wako wangapi, sikumbuki.